Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Kweli yuko ranked miongoni mwa wasanii ambao wanakubalika sana hapa nchini Kenya. Na one thing with Mejja ni msanii ambaye ameweza kukaa relevant kwa muda mrefu sana. Amekuwa akiachia ngoma ambazo zimeondokea kupendwa sana. Huyu ni msanii wa watu, ndio maana watu wengi sana wanamkubali Mejja sana. Lakini hivi karibuni amekuwa akikumbwa na changamoto, na changamoto kubwa ni kwamba anapoachia wimbo, anapoweka kwenye YouTube, unakuta kwamba mara mtu anatoa claims za copyright na vitu kama hivyo hapo. So juzi alikuwa ameachia wimbo wake ambao unaitwa Maisha Tiki, na baada ya wimbo huu kutoka, masaibu aliyomkuta Mejja ni kwamba wimbo huu Maisha Tiki nao pia uliondolewa. Kwanza alipewa ile warning, na baada ya hapo wimbo pia ukaondolewa katika mtandao wa YouTube. Unajua, so itakuwa vizuri kama tutaweza kusikia kutoka kwa Mejja. Mejja, sijui una lipi la kusema kuhusiana na hii issue na huyu jamaa ambaye anafanya hivi ni nani? Nafahamu pia umenifahamisha kwamba DJ wako amepatikana ama amehusika kwenye ajali ambapo aligongwa na gari. Ningependa pia uweze kunifahamisha kuhusiana na masaibu ambayo amekukuta, ambayo itakuwa vizuri kama utaweza kuiangazia, Mejja.
Mzazi yani hata sijui nikuambie nini yani leo nimeamka tu na yani maswara mob yani nimekuta ngoma imetolewa YouTube, then jana usiku DJ niko hospitali yani that's why nimeweka bila kureply. DJ wangu ni aligongwa na gari jana, so yani hata sasa niko hospitali yani, so yani ni too much pressure yani in one day. Hiyo yani na feel hatujalala yani, yani ni noma tu yani, but sitaki kupatia msee yoyote airtime. Unaona kama last time vile nasema nani, yani sitaki kupatia tu mtu yoyote airtime, but ni kitu nashughulikia yani. Naweza sema niko tu na pressure mob leo, but ni kitu nashughulikia, lakini kitu najua ni yani siwezi give up na music yani. Yani music ndio everything kwa life yangu yani. Inanilisha, inalisha familia yangu yani. Nasikiaga poa nikiona watu wakijibamba na doba yani. So siwezi stop na sita stop yani. Na pia nataka kusema asante kwa wale wanafanya challenge kwa TikTok. Asante yani. Nashukuru sana yani na sita stop yani na tu sasa akili yangu yenyewe nasema tu vaiko sawa juu niko hospitali bado nikishughulikia DJ wangu tukijua ni nini juu ilikuwa hit and run unaona. But anyway, mbaki salama na shukran kwa support na ndaambia more baadaye. Moral manze, God bless.
Asante sana Mejja, pole sana kwa masaibu ambayo amekukuta kwa kweli, na pia tunasema pole kwa DJ wa Mejja ambaye ameweza kuhusika kwenye ajali. Tutakuwa tunafuatilia kuweza kujua kuhusiana na hali yake, ambapo awali nilikuwa nimefahamishwa na manager wa Mejja kwamba anaendelea kupata matibabu baada ya kuhusika kwenye ajali. Yaani aligongwa hit and run, jamaa alimgonga kwenye barabara na ikawa hivyo. Na kuhusiana na ngoma yake ambayo ipo imetolewa kwenye YouTube, ndio kama ulivyosikia Mejja alivyosema kwamba ni jambo ambalo analishughulikia na asingependa kumpatia airtime bure mhusika ambaye amesababisha ngoma hiyo kuweza kutolewa. So ndio kama ulivyosikia, zidi kufuatilia uweze kujua ni yapi, ikiwa ni katika Mambo Mseto round ya tatu.